Bahati nzuri babu yangu mimi ndo alianza kunywa chai Tanganyika mwaka 320 baada ya Kristo. Nataka nikwambie huyu Gamondi ni genius. Na ni huyu tumeletewa. Mungu aliwaambia nenda kainue mpira wa Tanzania. Gamondi ni Mwargentina ambako kombe la dunia lipo kule. Akaletwa hapa kwa ajili ya ufunuo wa Mungu tupate matokeo. Na nakwambia kilabu pekee ambaye itacheza fainali mwaka huu East Africa ni klabu ya Yanga. Miaka 25 wakati tunaingia sisi tournament yake ilichezwa mtoano mechi 6. Sio sasa hivi wametupa baraka hapa mechi 2 tu makundi. Tulipiga mechi 6 home and away mpaka tunaingia robo finali. Wakati ule ile robo finali ilikuwa inaitwa nane bora makundi mawili.
Mtazamaji, hizi ni shangwe na fujo za Uchebe, na mimi simwachi hivi hivi kwa sababu mwana Yanga naye yuko hapa, naye anakuja kujitetea, atuambie aliyosema Uchebe ni yenyewe kutoka kwenye kijiwe ama vipi? Habari yako kwanza?
Bwana salama, habari ya saizi bwana?
Aise bwana, mimi kwa kweli habari zangu zitakuwa nzuri kwako, lakini sidhani kama zitakuwa nzuri kwa aliyotoka kuyasema Uchebe hapa.
Anajifariji.
Kweli unaweza kujitetea kwa chochote kwa sababu yeye amesema kesho anapigwa tatu.
Anajifariji kidogo. Bwana, mimi naitwa Mr. Akwitimba.
Akwitimba.
Kwa bahati nzuri babu yangu mimi ndo alianza kunywa chai Tanganyika mwaka 320 baada ya Kristo. Kwa hiyo maneno ninayotaka kusema hapa ni maneno ya kinabii. Hakuna neno la kwangu hata moja. Na huu ni ufunuo.
Ngoja kwanza, ngoja wakusikilize kwa umakini kabisa.
Sasa huyu mjumbe alikuwa anazungumza hapa, umeona jasho alivyotoka. Hajui kesho yake huyu na ataumia Jumapili.
Tupe.
Lakini nikuambie kuhusu Yanga. Kwanza tuna brand ambayo sasa hivi ina trendi ya watu kuvaa vinjunga. Vinjunga ni msamiati wa Kiswahili ambaye hauna hata miaka 10. Lakini leo mabilioni ya Watanzania wanasikilizia habari ya vinjunga, ina trendi. Ndio ukifungua mtandao tu utakutana na Yanga wana trendi na vinjunga. Hawa wenzetu bado wanaonekana wako huko Bunju huko kwenye mazoezi. Sasa nikuambie jambo, 666. Sasa kimsingi tunapozungumzia mpira tunaizungumzia Yanga Tanzania, kwa sababu huyu ametokea bavuni mwangu mimi. Lazima ujue hiyo. Sasa tunapoenda kuzungumza mpira wa kesho, yeye anasema tuna miaka 25. Hajajua miaka 25 wakati tunaingia sisi tournament yake ilichezwa mtoano mechi 6. Sio sasa hivi wametupa baraka hapa mechi 2 tu makundi. Tulipiga mechi 6 home and away mpaka tunaingia robo finali. Wakati ule ile robo finali ilikuwa inaitwa nane bora makundi mawili. Tofauti na sasa tunacheza 16 bora ndio wanasema wanaingia makundi. Wakati huo unapiga home and away mpaka mechi 6 ndio unaingia hatua ya robo finali nane bora. Sasa sisi tuliingia kwa miaka hiyo 25, yeye wakati huo hajawahi kufika huko. Kwa hiyo nikwambie kwamba wana Yanga kesho, mwenye funguo, mwenye kinjunga avae kwa ajili ya kwenda kuishangilia timu yake na asiwe na wasiwasi. Sisi ndio kilabu ambaye ina viongozi makini. Leo hivi nakwambia, ukimwambia Mangungu na Engineer Hersi wasimame kugombea kilabu ya Simba pale, Mangungu hata kora moja hapati. Hapati, atamchagua nani? Atamchagua nani Mangungu? Sasa nakwambia hivi, kwa mtu kama Engineer Hersi Said ndio aliyotutibu sisi wa Tanzania na mashabiki wa mpira wa nchi hii kuufanya mpira ufikie kila vile ulivyo sasa. Naamini bila Engineer Hersi Said tusingefika ile level. Sisi leo tunatembea kifua mbele, kwanza na vimba kidogo. Nakwambia huyu ndio engineer ananipeleka mimi kila mahali. Nilikuwa naheshimika mimi sasa hivi.
Sasa Uchebe amesema kwamba wao Simba Sports Club ndio ambao wamepeperusha bendera ya Tanzania mpaka AFCON inakuja nchini kwetu ama East Africa, ambapo ni Kenya, Rwanda pamoja na Tanzania kushiriki mashindano ya AFCON 2027 na kuyaandaa moja kwa moja. Sasa hii kauli aliyoisema nikasema na wewe pia tukurudishie, je, amejimegea minyama au ndivyo ilivyo?
Huyu bwana ni mwenyeji wa maeneo haya. Mimi namfahamu sasa ni miezi miwili, lakini sijawahi kusikia anazungumza kitu cha kimpira hata siku moja. Amechagua upande. Yeye kila siku anaizungumzia logo yake tu. Sasa hivi wanapambana kurudisha mpira sijui wa miaka 6 iliyopita mpaka leo hivi. Kwa hiyo akija hapa utakutana na Uchebe atazungumza hizo habari zake za kujisigizia, lakini mwenyewe wakikaa wenyewe kwenyewe Simba wenyewe wanalaumiana, wanajua tumepigwa, tumepigwa. Hawa si wamesema wametuibia mchezaji sisi. Nawashukuru chukua mchezaji airport na wanapanga mipango zetu, au alilala tukachukua tukamchukua.
Airport.
Sisi tumewachia. Sisi tuna yao yao pale, tunaziziki. Ni watu ni balaa. Mchezaji wa Yanga mmoja analipwa thamani ya wachezaji wote wa Simba. Sasa tuje kufungwa pale sisi na hao watu. Wachezaji mmoja wa Yanga ni sawasawa na wachezaji wote wa Simba waliopo pale.
Ngoja kwanza umenishtua. Hayo kweli hayo.
Na kuhakikishia hivi, Yanga ndio kilabu pekee inakaa hoteli, kambi yake hoteli ya nyota 5. Hamna kilabu yoyote sasa hivi inaweza kukaa hoteli ya nyota 5. Hoteli ya nyota 5 nikikupa Tunatumia shilingi ngapi kwa siku, kwa mwaka na kwa miaka 4, miaka 5 tunamaliza pale. Uje uniambia watu wanaweka makambini kwenye loji huko, wanakabuza wanaenda Bunju huko, loji za 10,000 10,000. Njoo Vikitown.
Sasa ngoja kwanza, mzuko unaona umepanda kweli kweli. Wewe ni matumaini yapi yanayokupa jeuri kwamba kesho kwanza unashinda na kwenda kifua mbele? Wachezaji gani ambao umewapoint kwamba bwana mimi natembea kifua mbele na kwenda kushinda?
Sasa nisikilize. Mchezaji namba 1 kabisa Yanga ni Engineer Hersi Said. Mchezaji namba 2 Arafati. Mchezaji namba 3 Ally Kamwe. Alafu na wachukua wale 11 wanaweka kwenye uwanja wale. Wao ndio wachezaji namba 4. Kuna namba ziko huku nyuma, ni namba hatari, namba chafu.
Sawa Gamondi.
Nataka nikwambie huyu Gamondi ni genius. Na ni huyu tumeletewa. Mungu aliwaambia nenda kainue mpira wa Tanzania. Gamondi ni Muargentina ambako kombe la dunia lipo kule. Akaletwa hapa kwa ajili ya ufunuo wa Mungu tupate matokeo. Na nakwambia kilabu pekee ambaye itacheza fainali mwaka huu East Africa ni klabu ya Yanga.
Fainali ya CAF Champions League.
Klabu Champion League mwaka huu na kuahidi. Nimekuambia naitwa Kwitimba. Babu yangu ndo alianza kunywa chai Tanganyika. Alikunywa chai mwaka 320 baada ya Kristo. Kabla ya chai, wakati chai inatoka India, alikunywa babu yangu. Nikwambie uongo? Na haya maneno nakwambia ni maneno ya kinabii. Niko serious. Kilabu ya Yanga ndio kilabu ya kwanza kucheza fainali East Africa. East Africa tuko wanane. Nataka nikwambie. Kwanza nataka nikwambie hivi. Mimi ndo nimecheza tournament 8 mpaka sasa hivi. Kuanzia Tanga mpaka kule Rwanda. Katika mechi 8 nina goli 20. Na katika play ball sikufungwa, nimefungwa goli moja la penalty pale. Jamaa aliamua kuwapa zawadi. Lakini ndani ya hizo tournament 8 tulizocheza za kimashindano tuna goli 20. Kama kuna timu yoyote ilishawahi kufunga hizo goli 20, mi basi naomba nife hapa hapa sasa hivi, sina haja ya kuishi kwa mechi 8. Ila nikwambie hapa hapa barabarani kuna watu wanapenda kuzungumza vitu ambavyo vimesha expire. Sasa mimi nakupa vitu vipya wewe hujawahi kusikia. Kama kuna namba 2 kwa namba sasa hivi anamzidi yao yao, atokeze hapa mtu mimi nimpe 600,000 sasa hivi.
Jamani yupo mwana Simba huko.
Aje hapa aseme kwamba kuna
Mwana Simba huko jamani. Wana Simba mpo? Naona wamekimbia. Namba 2, namba 2, anauliza namba 2. Yupo namba 2?
kama moja.
Amesema yao yao hana maajabu yao yao. Hana maajabu yao yao. Bwana anasema hakuna namba 2 ambaye anamshinda yao yao.
Yao yao ana maajabu, maajabu anayo Shomari Kapombe aliyoifikisha klabu bingwa Afrika mara 4. Yao yao tangu amekuja hapa Tanzania ana maajabu yoyote mpaka sasa hivi. Huwezi kuniambia kwamba yao yao ana maajabu. Ameipeleka wapi Yanga? Ngao imeondoka mbele ya yao yao huyo. Leo unamsifia yao yao, unamsifia nini? Unachomsifia nini? Sifia watu ambao wamepeleka timu yao klabu bingwa mpaka leo.
Kwa hiyo unampa salamu gani? Kimya kimya unampa salamu gani?
Nampa salamu kwamba kesho yeye hata iona makundi anaondoka.
Kesho hiyo.
Kesho hiyo mvua imenyesha mara tatu.
Na wewe Jumapili? Na wewe vipi Jumapili? Kimya kimya. Jumapili na wewe. Jumapili na wewe sasa.
Jumapili sisi ndio mabingwa wa nchi hii. Sisi ndio mabingwa wa nchi ya Tanzania. Hao wanatufuata sisi ndio mabingwa zao.
Bwana haya uliyosema wanataka wafahamu jina lako kwa sababu ni mazito kweli kweli.
Jina langu mimi naitwa Salum Mohamed Ngauna.
Ngauna, sisi tunakamata hilo Ngauna, hilo ndo zuri.
Ngauna, mimi naitwa Ngauna.
Ngauna. Bwana ni hatari.